Baada ya uthibitisho wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Sara na baadaye Kajala Frida Masanja, ziliibuka stori za kumhusisha Harmonize kuweza kutengeneza uwiano wa kuzungumza in a negative way ama kumzungumza kwa mlengo tofauti zaidi Jacqueline Wolper maarufu kama Wolper Stylish ambaye anapatikana hivyo kwenye Instagram. Sasa baada ya taarifa ya Harmonize na Kajala kuthibitika kuvunjika kwa penzi, Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram alikuja na ujumbe ambao ulionekana kama anazungumza kwenda kwa ma ex girlfriend wake, yani wale wachumba wake ambao alikuwa nao kwenye mahusiano for the dating na mambo mengine ambayo yalikuwa yanatokea. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize alivizungumza, akawa kama anaelekeza maoni hivi kwenda kwa mashabiki zake, akawauliza wadau, je, aende Italia, arudi Uchagani? So ile topic ya kurudi Uchagani ikaja kama ikapigilia msumari kwenye eneo kubwa zaidi na kumtaja Harmonize kwamba huenda kama akawa anahitaji kuweza kurejeana na Jacqueline Wolper. Kipindi hiko taarifa ya Wolper kuhusishwa kuwa na ujauzito ilikuwa bado haijawa viral. So wadau wakapigia mstari wakasema kwamba inawezekana zote zile zikawa ni jitihada za Harmonize kuweza kutengeneza uwiano wa kuweza kurejesha penzi lake kwenda kwa Jacqueline Wolper, lakini ikawa tofauti. Taarifa ikavuma ikavuma na baadaye tukaja tukapata update ya kwamba Wolper ako na ujauzito kama ambavyo taarifa zilikuwa zinaonekana kuzungumzwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, zilienda viral sana katika mazingira ambayo yanaonekana. Sasa kupitia kwenye Instagram account ya WOLPER Stylish ambaye anaitumia kama yeye kwa ajili ya kuweza kupromote biashara zake na mambo mengine mengi, ameshare short video ya Nasikia Utamu, unaona yeye kwenye Instagram account yake, na video ambayo inatafsiriwa kama sehemu ya mazingira kuweza kuchagiza kitu fulani hivi kizuri kwa mujibu wa chapisho ambalo yeye ameweza kulichapisha kwenye Instagram account yake. Sasa kabla sijakwambia baada ya kuichapisha hiyo video aliambatanisha na caption gani, hebu itizame kwanza hiyo video hapa kwenye YouTube, then nije nirejee kwa ajili ya kuja kukupa uelekezo wa kile ambacho alikuwa amekichapisha kwenye Instagram account yake.
La. Nasikia la. Tena la. Siku ya kwanza alisemaje? Mama naumia. Siku ya pili akasemaje? Mdogo mdogo inaingia. Siku ya tatu akasemaje? Lini utarudia? Siku ya nne akasemaje? Nasikia la utamu. Jamani la. Utamu. Nasikia la. Utamu. Jamani la. Utamu. Nasikia la. Utamu. Jamani.
Yeah, hiyo ni video ya Instagram posted kwenye Instagram account ya Jacqueline Wolper ambayo anatumia kama WOLPER Stylish kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Sasa katika hii hapa video Jacqueline Wolper ameambatanisha na maneno yafuatayo: nawakumbusha tu sina ex jamani, baba mtoto wangu ndio kanibikiri na ndio ex wangu, ila tumerudiana kwa sababu ya raha, utamu na mtoto, tukapata dunia ina vilemba hii. Akaweka emoji ya kuchekelea na akaweka emoji ya kusonya kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huu ni ujumbe ambao wataalamu wa mambo tunaotafsiri ni kama dongo kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Jeshi ama Konde Boy Harmonize, ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu Harmonize aweze kuchapisha kwenye Instagram account yake taarifa kuhusiana na kuweza kurejesha majeshi ya mahusiano katika sehemu ama miongoni mwa ex girlfriend wake, na Jacqueline Wolper alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wametajwa katika post-it ya Instagram account ya Harmonize katika mazingira ambayo alikuwa anapigiwa mstari. Sasa ni hapa kama Jacqueline Wolper anathibitisha kwamba Harmonize huenda akawa sio ex wake, yani hatambui, licha ya kwamba Harmonize tayari amekwisha kuishi naye kimahusiano, basi au wanaitana ma ex and stuff. Sasa Wolper anatuambia Harmonize sio ex wake, na ex wake ni baba mtoto wake, yani ambaye waliingia kwenye mazingira kuweza kufanikiwa kutengeneza mchakato wa ujauzito na mambo mengine ambayo yanaonekana kumpa faraja sana Jacqueline Wolper katika mazingira ambayo yanaonekana kwenye Instagram account, kwenye kile ambacho kinaonekana kuweza kupewa mstari mkubwa zaidi na zaidi. So ni kama anatengeneza vitu vikubwa sana hapa Wolper, na kwamba yani wale wote ambao walikuwa wanaamini kwamba Harmonize anaweza akawa ni ex wa Jacqueline Wolper, basi inabidi muweze kuziondoa hizo fikra, kwa sababu Wolper mwenyewe anasema wala hana ex. Ex wake ni bwana wake ambaye ndo baba wa mtoto wake Na anasema ndiye ambaye aliweza kumtoa ile bikira kwa mujibu wa yeye ya kile ambacho ameweza kukizungumza, na anasema wamerudiana kwa sababu ya raha, utamu na mtoto wamepata, dunia ina vilemba hii. Ameandika huo ujumbe kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni siku chache ama ni muda mchache tu baada ya kutangaza au kutangazia umma kuhusiana na mchakato wa yeye kuwa mjamzito katika mtandao wa kijamii wa Instagram. And by the way, alipata kongole za kutosha sana kutokea kwa Bongo Movie, Bongo Artist, Bongo Flava Artist, Hip Hop Artist na watu mashuhuri ama watu maarufu mbalimbali kutokea katika kiwanda cha sanaa mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Tafsiri ya haraka haraka kutokana na ujumbe ambao Jacqueline WOLPER ameuchapisha kwenye Instagram account yake, wewe kwako inaongea nini? Hebu niangushie ujumbe wako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.